Huduma za afya katika hospitali mbalimbali kote nchini zimekwama baada ya chama cha matabibu nchini na kile cha kitaifa cha wauguzi kutekeleza tishio lao la kugoma kuanzia leo. Wahudumu hao wa afya wanalalamikia uhaba wa vifaa vya kujikinga, kutolipwa marupurupu ya mazingira hatari ya kikazi na kucheleweshwa kupandishwa vyeo miongoni mwa malalamishi mengine. Hata hivyo, kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametoa wito kwa wahudumu hao wa afya wanaogoma wabadili msimamo wao, akisema huu sio wakati mwafaka wa kutatiza shughuli katika sekta ya afya huku nchi hii ikikabiliana na janga la virusi vya COVID-19.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Migori. Wagonjwa walitatizika kufuatia mgomo unaoendelea wa wauguzi na matabibu ulioanza leo asubuhi kote nchini. Wahudumu hao wanashutumu viwango viwili vya serikali kwa kupuuza masuala yanayohusiana na maslahi yao. Viongozi wa chama cha matabibu na kile cha wauguzi walisema kuna uhaba wa vifaa vya kujikinga katika vituo mbalimbali vya afya kote nchini na hivyo kuhatarisha maisha ya wahudumu wengi wa afya.
For the longest time, and this is not new to our government, is that we have raised several issues which we call them pertinent healthcare issues in this country. And we have said, number one, that healthcare workers must be provided with adequate and high quality personal protective equipment.
Wahudumu hao pia wanataka marupurupu ya mazingira hatari ya kikazi na kupandishwa vyeo miongoni mwa shinikizo nyingine.
As healthcare workers, especially the nurses who are close to the patients, their plight has been ignored for long. We have been tabling our demands and issues to both levels of government with no tangible response from both governments.
Vyama hivyo viwili vimesema vitasusia kazi hadi serikali itakaposhughulikia malalamishi yao, huku wenzao wa chama cha madaktari, wataalamu wa dawa na meno wakisitisha mgomo waliopangia kwa majuma 2 kuruhusu mashauriano.